Wengine walinipa mawazo ya kwamba niombe umakamu wa rais. Mimi nikasema hapana, mimi nadhani nimeishafikia hatua ambayo nafaa kuwa rais wa Bunge la Afrika. Kulikuwa kunafanyika uchaguzi wa kupata viongozi, na mimi nikaona why not, kwa nini? Kwa nini siwe mimi? Wengine walinipa mawazo ya kwamba niombe umakamu wa rais. Mimi nikasema hapana, mimi nadhani nimeishafikia hatua ambayo nafaa kuwa rais wa Bunge la Afrika. Lakini ilikuwa ni kazi, kwa sababu nilianza hiyo kazi zero, yani kutoka zero. Hatuna bunge, hatuna kalamu, hatuna karatasi, hatuna mwongozo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kweli kubwa ya kuanza kuandaa vitu hivyo viweze kupatikana, na tuliweza, tulimudu wakati. Na mimi kwa sababu nilikuwa karibu sana na baba. Hata wakati mwingine nilikuwa naenda kwenye karakana zake wakati anafanya kazi za ufundi, tukizungumza, tukipeana mawazo. Naona nilimsikiliza sana na siasa, na kati ya watoto wake wanne mimi ndio nilitokea kuja kushika hatamu za siasa. Mama alikuwa ni mwanamke mwenye kujitegemea kimawazo. Hakuathirika na mfumo wetu ambapo wanaume ndio wenye uwezo, wenye kufikiri. Nadhani pia inatokana na mume wake ambaye naye alimpenda sana, inaonekana. Kwa hiyo alikuwa amepewa uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kuzungumza. Kwa hiyo mama alikuwa ni mtu anajitegemea, hapendi kunyanyaswa, hapendi kuonewa na hapendi kumtegemea mtu. Nilijifunza namna ya kuandaa hotuba zangu kwa njia ambayo itanisaidia kuenda haraka zaidi. Nikirudi nyumbani niwe na nafasi na watoto, kutoa hadithi, kuzungumza nao na kuwarudi. Wakati mwingine hata kiboko unatembeza ili watoto washike adabu. Lakini nguvu kubwa tumejengwa na wale wanawake waliokuwa na nguvu kama wakina Sofia Kawawa, wakina Bibi Titi Mohamed. Wale walitujenga na waliweza kutujenga kwa sababu ya mifumo iliyokuwepo, iliyokuwa na nguvu. Umoja wa Wanawake, chama cha CCM, cha TANU na CCM, zote zilitujenga. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba je, hao Vicky Gertrude vidogo hivi, tuna mifumo ya wanawake inayomjenga huyu mwanamke? Ni lazima ufike mahali useme ninatosha. Uwe na msimamo wa kuonyesha una akili timamu, una busara na uwe na uwezo wa kuonyesha ya kwamba wewe ni mtu na ni binadamu uliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na una haki ya kuwa hapa duniani. Wewe sio mwalikwa katika dunia yetu hii.